Moja ya timu ambayo inatufikirisha akili, moja ya timu ambayo inafikirisha mpira wa Tanzania ni Simba Sports Club. Kusajili wachezaji 10, 12 plus alafu kukliki kwenye msimu husika.
Dosa, dakika 90 zimetamatika, mnyama Simba anaibuka na ushindi mnono mabao 3-0, mabao ya Charles Ahoua, Elie Mpanzu pamoja na Ladack Chasambi inafanikisha kumweka mnyama Simba kileleni. Tutazama mpira pamoja leo, Simba anaibuka na ushindi Dosa
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri hususan kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Simba imeingia na mkakati wa kuhakikisha lazima tunapata bao la mapema. Lakini lazima niwapongeze sana Prison FC. Wameweza kuzuia pressure dakika 10 za mwanzo. Wameweza kuzuia pressure dakika 10 za pili, nikimaanisha dakika 20. Wameweza kuzuia pressure dakika 10 za tatu, nikimaanisha dakika 30. Wamekwenda kushindwa kuzuia pressure dakika 15 za mwisho. Na hii ndio tafsiri halisi au ndio tafsiri sahihi ya timu kubwa na timu ndogo. Tutakubaliana tu, daraja la Simba na daraja la Prison ni tofauti. Ubora wa klabu ya Simba na ubora wa klabu ya Tanzania Prison ni tofauti. Inawezekana mpira una matokeo matatu. Inawezekana kila mtu ana haki ya kufungwa, kila mtu ana haki ya kufanyaje, ya kushinda. Lakini kuna nyakati bato quality ya wachezaji ndio inakwenda kuamua mchezo. Ubora wa timu ndio unakwenda kuamua mchezo. Mimi haikuwa surprise kwamba leo Prison atakwenda kufanya lolote ili asifungwe na Simba. Nimeamini Prison atafungwa na nimeamini Prison atafungwa zaidi ya goli moja, na ndio kilichokwenda kufanyaje kilichotokea. Lakini sio mchoyo wa fadhila bado. Lazima nimpongeze sana sana goalkeeper wa nani? Wa Tanzania Prison. Amefanya save za kutosha, kwa sababu kama ingelikuwa sio yeye mechi ingemalizika zaidi ya goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo kwangu mimi nipongeze sana goalkeeper Tanzania Prison, amefanya kazi yake vizuri na mwisho wa siku amefanikiwa kuruhusu goli 3, mechi imemalizika. Na hii mechi bato kama itakuwa hujui vizuri, mechi imechezwa dakika 45 tu bas.
za kipindi cha kwanza.
Huko kwingine kote hatukushuhudia mpira mchezo mzuri. Nikimaanisha second half hapakuwa mchezo sana mzuri. Simba ametengeneza nafasi lakini pia amekosa nini? Nafasi. Ila pia Tanzania Prison kipindi cha pili hawakuonyesha wanacheza mchezo gani. Walikuwa wanajitahidi tu kuhakikisha sifungwe goli idadi za goli 5. Kwa hiyo kwangu mimi ubora wa Simba, ubora wa wachezaji ndio umekwenda kuamua nani amestahili kushinda leo.
Asubuhi tulizungumza Dosa, ukasema ya kwamba Prison inaenda kufunga goli 3 ama zaidi ya 3 plus. Uliona nini kuelekea mchezo huu? Sasa ulichokizungumza ndio kimeenda kutokea.
Moja, uchungu wa Simba aliopata dhidi ya Fountain Gate. Naamini kuanzia Simba kwa wachezaji, naamini ukija kwa Simba nikisema technical staff mpaka kwa viongozi wao, mashabiki ndio usiseme, wameumia sana. Na ndio maana nikasema kwa uchungu aliopata Simba kupoteza alama 2 zile Fountain Gate ndio utakwenda kuwa chachu ya kupata zaidi ya goli moja zaidi ya nane ya Tanzania Prison. Sikusema kama baadhi ya watu wanasema kwamba Dosa anatumika na watu wa Simba. Nimezungumza the way wachezaji wa Simba walivyo.
Ulijuaje?
The way.
Ama una kalamli fulani hivi?
Wewe ndo unataka kuniweka huko.
Kwa sababu ulichokisema ndio kimetokea, goli 3.
Sisi ni watu wa Mungu. Unajua bato Mwenyezi Mungu ana viumbe wake na ana waja wake. Yaani Mungu ana waja na ana nini? Na ana viumbe. Viumbe inawezekana akawa mfano nimtaje shabiki yoyote, lakini pia kiumbe anaweza akawa kuku, akawa ndege, lakini waja ni wale waja maalum au wale watu maalum, wale watu ambao muda mwingi sana wapo karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna karba ya kuangalia. Na hili sikusema tu kwa Simba, nilisema kwa namna JKT ilivyo, kama Yanga sipokuwa makini inakwenda kupata angalau sare, na ndio kilichofanyaje kilichotokea. Kwa hiyo kwangu mimi ubora wa Simba, lakini pia kwa namna mpira ninavyofuatilia, kwa namna mpira nilivyocheza kidogo na kujua, ndio nimekwenda kuwapa ushindi wa goli 3 Simba Sports Club kabla ya mchezo.
Watu wanaweza wakakutumia kwenye kutabiri mechi, wakakutumia Dosa kwenye utabiri wa mechi, maana vinatokea.
Nawakaribisha, milango iko wazi. Kazi hizo tunazifanya. Unajua sisi tunasoma sana madrasa, tunajua sana kuangalia hayo mambo. Kwa hiyo kama wakihitaji, mimi nawakaribisha lolote wanataka niwaangalizie mechi zijazo.
Waangalizie wananchi zao mechi zijazo, matokeo yao yako vipi?
Mechi ya tarehe 8 nani anakufa? Una shauku sana na hiyo mechi.
Okay, Ladack Chasambi mchezaji ambaye Aliimbwa sana na wananchi sana sana, nyinyi mlimuimba sana. Wapo wengine wakisema kwamba yuko sasa ni zaidi ya matani dhihaka. Leo ameonyesha, Fadlu amempa nafasi, ameonyesha kwa nini yuko Simba, anaifungia Simba goli la tatu. Ladack Chasambi
Kwanza nimpongeze sana mwalimu wa Simba Sport Club, Mwalimu Fadlu Davids. Ni mtu ambaye yeye ni zaidi ya kocha, yeye ni mlezi. Unajua Chasambi ni kijana mdogo sana. Mimi inawezekana nimemzidi zaidi ya miaka 7 8. Chasambi ni kijana mdogo, kwa sababu kama itakuwa na miaka 20 21, kwangu mimi ni mtoto mdogo sana Chasambi. Alikuwa anahitaji mtu wa saikolojia, alikuwa anahitaji mtu wa kumpambania, alikuwa anahitaji mtu wa kumhakikishia kwamba wewe ni miongoni mwa wachezaji chipukizi waliokuwa bora sana, kwamba wewe ni mchezaji ambaye pengine nchi yako Tanzania utakwenda kuisaidia katika mashindano ya AFCON, nikimaanisha 2025 katika mji wa Morocco, lakini pia nikimaanisha Mwenyezi Mungu akijalia 2027 Ladack Chasambi atakwenda kutusaidia sisi wapi? Katika nchi ya mama, kwenye nchi ya mama hii, nikimaanisha Tanzania kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu naamini amekwenda kumtengeneza sana kisaikolojia Chasambi. Lakini pia nimempongeza mwalimu wa Simba kwa kwenda kumhakikishia nafasi Ladack Chasambi. Kile kitendo cha kumhakikishia nafasi Chasambi kimekwenda kumrudisha kwenye utimamu wa mchezo. Lakini sio mwalimu tu, hata baadhi ya mashabiki wa Simba leo wameonyesha ungwana kwa mchezaji wao. Ingawa kuna mashabiki wengine walikwenda kumzihaki sana Chasambi. Inawezekana ni tempa ya baada ya nani kujifunga, lakini leo nimeona kwenye TV, nimefuatilia mchezo, nimeona palikuwa na bango kubwa sana limeandikwa linahusiana nani? Na Ladack Chasambi. Kwa hiyo hata mashabiki wa Simba waliokwenda kufanya kitukio, kwangu mimi pia nimewapongeza sana.
na akapewa hela leo, kapu la hela umeliona lile, kajaziwa hela leo Ladack Chasambi baada ya mchezo kumalizika, kapu kajaziwa fedha.
Kweli
Watu wamekwambia wamelipiza kile ambacho Aucho alipewa na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba leo wamemjazia kapu Ladack Chasambi.
huu ndio ukubwa wa Simba na Yanga. Kila mtu anataka kumuonyesha mwenzake kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Ndio maana hata ukija kwenye utani wa jadi, baada ya Simba kufungwa goli 5, Yanga walitangaza mabango kila sehemu waliweka. Lakini pia baada ya Yanga kukosa kufuzu hatua ya robo finali ya CAF Champions League, unaona pia baadhi ya watu wa Simba wakiongozwa na msemaji wao Ahmed Ally walikwenda kuweka mabango kwenye magari, kwenye maukuta kwamba nyinyi washikaji kwenye michezo nini hammo. Yanga wamekwenda kuonyesha mapenzi na mchezaji wao Khalid Aucho, wamekwenda kumjaza, na hili jambo sio dhambi Batu Kara, hili jambo sio nini, sio dhambi. Walichokifanya Yanga walikuwa sahihi kumchangia mchezaji wao, na walichokifanya Simba leo, ingawa wamelipa, maana mpaka sasa moja.
Wanakwambia wamemtia moyo na kijana leo kufunga kama akapata moyo zaidi.
Chasambi kufunga ni kawaida, ameshafunga kwenye mechi zilizopita, ameshatoa assist zaidi ya 3 kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo hili jambo lake lilikuwa sio jambo la kawaida, sio jambo geni kwake. Jambo kubwa la Chasambi ni mtu ambaye amejitambua kwamba ni professionalism. Chasambi ameonyesha ni mchezaji gani ambaye anastahili kucheza timu kubwa za Tanzania. Amehandle pressure mashabiki wake, lakini pia amehandle pressure ya watani wake, nikimaanisha Yanga Sport Club. Kwangu mimi nimpongeze sana, lakini hata hivyo alikuwa na mchezo bora sana leo. Licha ya kufunga bado alikuwa ni mwiba sana kwa mabeki wa Tanzania Prison. Kwa hiyo kwangu mimi nitampongeza mwalimu wa Simba Fadlu Davids, amekuwa mwalimu lakini pia amekuwa ni mlezi. Lakini pia nitampongeza sana Ladack Chasambi kwa kuhakikisha timu yake imekwenda kupata alama 3 na kurudi wapi? Kileleni. This is a football battle.
Elie Mpanzu anatia kamba yake ya kwanza katika ligi ya NBC tokea alipojiunga. Elie Mpanzu aliyefanikisha Simba katika magoli matatu, goli la pili kupitia Elie Mpanzu. Bwana Mpanzu kaanza mahesabu yake ndani ya Simba. Elie Mpanzu kaanza kuhesabu magoli ndani ya Simba. Dosa.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kuna watu walitaka kumlazimisha Elie Mpanzu kufunga katika muda ambao sio sahihi, lakini leo amekwenda kufungua ukurasa wake wa nini? Wa mabao. Na mimi kwa namna ninavyofahamu mpira kwa kiasi changu, sijawahi kubeza uwezo wa Elie Mpanzu. Ni winga ambaye yuko very very direct. Ni winga ambaye anaweza akacheza one against one. Ni winga ambaye anaweza akacheza one against two. Ni winga ambaye anaweza akafunga, ni winga ambaye anaweza akaassist. Isipokuwa kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba wana shida kwenye vichwa vyao. Wao wanaamini ili mchezaji uwe uko complete ni lazima ufunge. Lakini wanasahau kwenye mpira kuna eneo mama la mchezaji lazima afunge. Leo hii Kama Ateba akimaliza ligi asipokuwa na uwiano hata goli 5, lazima wana Simba wadauti. Na ndio maana ukirudi ukisikiza speech ya kiongozi wa Yanga anasema kabla ya ligi nitashangaa sana kumuona Prince Dube akimaliza msimu bila goli 20. Kwa hiyo amemaanisha kwamba Prince Dube kwenye eneo lake lazima afanyaje? Afunge. Lakini amekwenda kumaanisha kwa ubora aliokuwa nao Prince Dube lazima afanyaje? Afunge. Elia Mpanzu, moja jukumu lake ni kuhakikisha anakwenda kutengeneza mabao. Moja ya nini? Ya jukumu lake.
Jukumu lao.
Ukimwona mchezaji anatoka katikati ya dimba, ukimwona mchezaji anatoka nyuma anakuja kufunga, sisi watu wa mpira tunasema nini? Hiyo ni extra. Kuna watu wanatakiwa wafunge, wapo pale kina nani? Kina Ateba, yupo nani mwingine baada ya Ateba, yupo Mukwala na nani mwingine, wapo wengi. Wao jukumu lao kubwa, jukumu lao mama ni kuhakikisha wanafanyaje? Wanafunga. Kwa hiyo kwangu mimi natambua na nathamini sana ubora wa Elia Mpanzu. Ni mchezaji pekee inawezekana amecheza kwenye bara la Afrika kwa mafanikio makubwa sana.
Simba wamejipata kaka, Simba wamejipata kaka, kama wamejipata hivi namna fulani.
Moja jambo ambalo sisi kama wana Yanga hatuamini ni Simba macho sasa hivi amefanyaje? Anapitia. Bato nilishai kukwambia hakuna timu yoyote duniani ambayo imesajili wachezaji 10 plus alafu timu hiyo ikakliki kwa msimu husika. Kwa hiyo hiki anachokifanya Simba si Yanga tu, Azam wenyewe pia wanastaajabu. Si Azam tu, hata Singida Black Stars pia wanafanyaje? Wanastaajabu.
Mshangao.
Lazima, lazima, huo ndio kweli. Kabla ya msimu kuanza, ulikuwa ukiwasikiliza baadhi ya wazungumzaji, sisi wa Yanga tulikuwa tunakuambia kwamba tutakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mpaka 2030.
Na wenyewe Simba nakwambia wanajenga timu, walikuwa wanasema wanajenga timu.
Sikiliza, achana na Simba. Sisi mashabiki wa Yanga kabla ya ligi haijaanza tulikuwa tunawaambia watani zetu kwa kuwadhihaki, kwa kuwatania, sisi tutakwenda kuchukua ubingwa mpaka 2030. Sisi tutachukua ubingwa ligi kuu mpaka mama atoke wapi? Madarakani. Lakini kwa hivi sasa mimi naamini moja ya timu ambayo inatufikirisha akili, moja ya timu ambayo inafikirisha mpira wa Tanzania ni Simba Sport Club. Kusajili wachezaji 10, 12 plus alafu kukliki kwenye msimu husika. Leo hii ukitafuta baadhi ya wafungaji wanaongoza kwenye chati ya wafungaji wa Simba utamkuta Clement Mzize kwa yuko namba 1 pale. Lakini ukija kwenye namba 2, namba 3 mkosi mtu wangapi wa Simba. Lakini pia ukija kuangalia timu ambayo imeruhusu bao chache, Simba pia uikosi.
Clean sheet.
Ukija timu ambayo inaongoza kwa clean sheet, nikimaanisha goalkeeper wao anaongoza kwa clean sheet ni Diarra. Hakuna mtu anaweza kakataa. Na kama kuna mtu sio Diarra, Kamara, si ndio? Kama kuna mtu anaweza kakataa hili, tuje kwa hoja. Nani anaongoza kwa clean sheet? Kama na mtu ana goalkeeper wake anaongoza clean sheet zaidi tofauti na Kamara, tuje tukae mezani. Niko tayari kupokea mijadala ya hoja kwamba ni yupi goalkeeper anaongoza kwa clean sheet nyingi kwenye nchi ya Tanzania. Lakini pia Simba naamini ni timu nyingine ambayo iko kwenye nafasi ya pili kwa ufungaji wa goli nyingi. Baada ya Yanga anakuja nani? Anakuja Simba. Kwa hiyo hiki anachokifanya Simba, baadhi ya timu nyingi sana kwa imekuwa kama ni surprise. Kwa hiyo sisi inawezekana ikawa tuna mikakati yetu, inawezekana focus yetu ni ubingwa, lakini lazima tukubali msimu huu tumepata mshindani mkubwa ambaye ni nani? Ni Simba Sport Club.
Kileleni namba 46 sasa.
Yeah. Anaongoza ligi.
Juzi baada ya kukaa kileleni nyie maneno yakawa mengi, leo kawapita tena, yuko juu yeye.
Tutakwenda kucheza mchezo wetu tarehe 14, nafikiri itakuwa ni siku ya Ijumaa, Mungu akijalia. Tutakwenda kucheza mchezo dhidi ya KMC. For sure kabisa. KMC ni timu nzuri sana. Na viongozi pia uiangalie hii timu. Wachezaji mfocus sana kwa yenye mechi. Kwa sababu tuna baadhi ya tabia tunaacha kufocus, watu wanaacha kufocus na mambo yao, wanafocus na mambo ya mwenzao. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wetu, tufocus sana na hii mechi ya KMC. KMC ni timu ambayo juzi jana tumeshuhudia imekwenda kumfunga Singida Black Stars goli 2. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ngumu ambayo inapatikana sasa kwenye nchi ya Tanzania. Lakini vile vile wachezaji wa Singida Black Stars, kuna wachezaji wengi sana wanaweza kucheza timu yoyote ya Tanzania. Lakini pia ni wachezaji ambao wanaweza kucheza timu ligi yoyote kwenye bara la Afrika. Tunaona Singida Black Stars imefanya mchezaji mmoja anaitwa Poko, ametoka Seki Mimosa, amekuja Al Ahly ambayo imefanikiwa sisi kucheza na sisi Yanga, ikatufunga pale nyumbani, sisi tukafunga pale kwao. Sasa hivi uko Singida Black Stars. Wapo kina Adebayo, wapo kina Marus Chakei, wapo kina Kennedy Juma ambaye amecheza vizuri akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo KMC imekwenda kufanikiwa kupata nini? Ushindi. Kwa hiyo viongozi, wachezaji, mashabiki, hii mechi ya KMC tusidharau. Ingawa tunaamini daraja la Yanga na la KMC ni nini? Ni tofauti. Lakini wakati mwingine mpira Unakuwa ni mchezo mmoja wa kikatili sana. Kama tusipokuwa makini, Bato mchezo dhidi ya KMC simalizi hili.
Bwana Dossa, shukrani, nadhani tutaonana tena wakati mwingine.
Asante sana.